Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ebana, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, na pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ufanye hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea, ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara wakiendelea kung'ara kweli kweli, baada ya michezo sita kuweza kuibuka na pointi 16, huku wakiweza kuwa msimamo mwa ligi kuu Tanzania bara wakishika nafasi ya kwanza wakiwa wamefunga magoli 10 mpaka sasa. Kwenye safu ya ushambuliaji inaonekana iko vyema kabisa ikiweza kusimamiwa na Fiston Mayele. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha klabu ya Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili. Umeweza kusikia majina tofauti tofauti yakizungumzika kuweza kujiunga na klabu ya Yanga, huku Yanga ikiweza kuhitaji wachezaji watatu, wawili kutoka ndani na mmoja kutoka nje. Sasa kupitia kocha Nabi pia aliweza kupendekeza majina ya wachezaji ambao angependa kuweza kuwaona ndani ya kikosi cha Yanga, na unaambiwa mmoja bado anashughulikia sakata lake. Hapo nazungumzia Triple C Mwamba wa Lusaka. Watu wengine leo hii wameweza kutambulishwa. Hapa nazungumzia kutoka Azam FC. Unafahamu kwamba Azam FC iliweza kuwasimamisha nyota wake kadhaa baada ya kuweza kukumbwa na sakata la utovu wa nidhamu na kuweza kufungiwa kwa muda usiojulikana, kitendo ambacho wachezaji hawa wakaona kabisa hapa kuna maisha ndani ya Azam FC. Kwa hiyo wakaamua kuweza kutafuta upande wa pili, na sasa GSM wakaamua kuweza kuwachukua wachezaji hawa wawili. Hapa nazungumzia MUDATHIR Yahya na pamoja na huyu kijana machachari kweli kweli, anazungumzia Salum Abubakar aka Sure Boy. Unafahamu ubora wao, moja kati ya vijana mahiri kabisa ambao wanakipiga na kikosi cha Azam FC. Sasa kwa hiyo Yanga pia wameweza kuthibitisha kuweza kuwasajili wachezaji hawa. Unaambiwa rasmi kabisa utaanza kuwaona wakiweza kutumika kuanzia dirisha dogo la usajili pale itakapoweza kukamilika, kwa sababu wachezaji hawa wameweza kuvunja mkataba na klabu ya Azam FC. Kwa hiyo wamekuja kama wachezaji huru. Kwa hiyo Yanga hapa haijaweza kutoa dau lolote, ijapokuwa wameweza kuwapatia mikataba. Kwa hiyo mishahara yao itakuwa ikiweza kuingia kutoka klabu ya Yanga kuelekea kwenye akaunti zao. Kwa hiyo hapa kinachoenda kutokea sasa hivi ni kuweza kuona vita ya ushindani wa namba kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga, ukiweza kushuhudia pia kuna nyota sasa hivi kwenye kikosi cha kwanza namba imekuwa ni ya kusuasua. Mtu wa kwanza ni kama Mukoko Tonombe, pia inadaiwa naye Mukoko Tonombe anaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea kule Berkane FC ambako anatoka Clatous Chota Chama, kwa sababu wamekuwa na nia ya kweli kweli kuweza kumtaka Mukoko Tonombe, kwa sababu kocha aliwahi kuifundisha DRC ya Congo, pia ni kocha sasa hivi wa Berkane FC, nazungumzia Ibenge. Kwa hiyo anawajua vizuri wachezaji wake, ndio maana ameweza kuwa akimng'ang'ania Mukoko, na Yanga amesema kwamba wanatoa Mukoko, wanatoa na pesa kidogo, alafu wanapewa na Chama. Kwa hiyo utaweza kushuhudia hapa Chama, huko Sure Boy, kule MUDATHIR Yahya, wakiwa ndio ingizo jipya la dirisha dogo la usajili la msimu huu wa 2020-21. Manaweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Wewe umepokeaje taarifa ya Sure Boy pamoja na MUDATHIR Yahya kuwa ni njano na kijani?